Taarifa hii ambapo wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu na taasisi mbalimbali za kiufundi wanaendelea kuingia katika vyuo walioitwa kwa muhula wa kwanza wa mwaka wa kwanza chuoni, na baadhi ya wanafunzi waliokuwa na changamoto za kupata ufadhili wa serikali kwa masomo hayo wakisemekana kukumbwa na changamoto kama vile ukosefu wa chakula au hata kutohudhuria masomo. Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi wameripoti na kusajiliwa katika vyuo vikuu bila kulipa chochote, huku wasimamizi wa vyuo hivyo wakiwa na matumaini kwamba serikali itatoa ufadhili kwa wakati ufaao. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alikuwa katika chuo kikuu cha Eldoret na anatuarifu mengi.
Emmanuel Bowen Lemiso alisubiri zamu yake ya kushughulikiwa ili kusajiliwa kama mwanafunzi wa chuo kikuu cha Eldoret anakotarajia kutimiza ndoto yake katika ulingo wa elimu na teknolojia. Lemiso kutoka kaunti ya Baringo alijihami na stakabadhi zake za elimu pekee, akitarajia kuwa miongoni mwa zaidi ya wanafunzi 2,000 wanaopania kusajiliwa.
Sijalipa karo yoyote. Tunaingia tu shule bila wasiwasi wowote, hawezi kuitisha hela chochote. Karo yangu ni 244,800 kwa mwaka mmoja.
One of the issues is we're having students coming, but some of them, because the government said will be able to take care of the students. Some will come without necessarily even making arrangements on where they are going to stay. So when they reach here, their understanding sometimes is that theirs is just to come and then they have to get to class. But really they have to take care of their accommodation and also think about upkeep. Yeah, but we are guiding them accordingly.
Licha ya chuo hicho kusema kuwa kina uwezo wa kushughulikia wanafunzi wote waliopata mwaliko, hofu yao ni wakati ambao ufadhili huo utatolewa.
We can't tell when the money that is allocated to the students will come, because we know very well the process is still going on. There are some students who are still applying. There were a number of challenges facing students. We have received students here who have not been able to go through the process of applying for their either scholarship or loan, partly because of so many reasons. Some would be that the parents still are holding the old card, old identification cards.
Shughuli sawia inaendelea bila tatizo katika chuo kikuu cha Moi. Gabriel Kudaka, NTV.